Naitwa Elisha Barnabas Mwaktaja, mwanafunzi wa level 8 katika chuo cha ufundi Arusha. Anatokea idara ya uhandisi mitambo kwa kozi ya Mechatronics and Material Engineering. So today tuna project yetu ambayo ni design and development of an IoT based smart energy meter. Hii mita ni mita ambayo kwa ubunifu wetu tumegundua kwamba kuna matatizo ambayo yametokea, ndipo tukatengeneza hii mita kwa ajili ya kusolve hayo matatizo. Matatizo haya yaliyotokea ni kuhusiana na swala zima la wizi wa umeme pamoja na namna gani ya kucollect zile data kwa watumiaji wa umeme kutoka kwa ule supplier wa umeme. Hii mita inafanya kazi kwa kulink na mtandao direct, so all the data that will be corrected from the user to the supplier will be sent to the server so that yule supplier akaziview zile data anywhere he is. Program ambayo tunaitumia sasa hizi ni Blink Bylink app ambayo ina uwezo wa kupokea hizo data na kuzi upload kwenye server, so yule supplier umeme anaweza akazi access zile data wherever he is in the world. Namna gani ambayo mita yetu inaweza ikatambua tampering au uwizi wa umeme unaweza ukatokea? Kuna aina tatu ya uwizi wa umeme ambao unaweza ukatokea kwenye mita yetu: before haija reach kwenye mita na after umeme ume reach kwenye mita. If mtu atatamper parallel, atafanya parallelization kwenye mita yetu kabla umeme hujafika kwenye mita, humu ndani kuna kifaa cha current sensor ambao kutakuwa kuna fluctuation ya current ambayo itatokea. Kwa hiyo ile current sensor ita send data to the website, kwa sisi tutaona huku kwamba kuna a certain fluctuation of current imetokea, that means kuna mtu kafanya parallel tampering. If mtu akifanya series tampering, pia tunaweza tukagundua kwa kuwa tuna voltage in current sensor, kwa tutajua kwa ile fluctuation ya voltage. If somebody anataka kufungua hii mita na kutamper humu ndani, hapa kuna IR sensor ambayo ita detect kama sasa unavyoona nilivyoweka mkono hapa, inaonyesha kwamba status ni kwamba it is tampered, na unavyoona kwenye website itakata umeme, na unavyoona kwenye web it is written tamper. That means someone is tampering with the meter. So these are the data that we are collecting right now. They are being sent directly to the server. Thank you.